Swali linakuja, wewe kwa nini unataka kuwa kiongozi? Lazima uwe una kitu fulani kinakuelekeza. Lazima uwe una kitu fulani kinakuelekeza, na kisha utuambie sisi wananchi, utuambie ni nini hicho kilicho ndani yako ambacho kinakusukuma kuutafuta uongozi wa nchi, sawa, ili upate mamlaka ya nchi. Ni kipi hicho? Nataka kukijua ni kipi hicho. Kiongozi lazima akwambie, na asikwambie nataka kuleta maji. Ah, baba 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 baba, tusipeane maswali mepesi. Oh, nataka kujenga barabara. Hayo ni mambo ya kawaida. Nataka mambo ya msingi. Kwa nini unataka kuwa rais? Lazima uulize kwa nini, ili anapokujibu, ndio hapa nasema, anapokuwa anakujibu akusaidie kukupeleka katika fikra za mawazo yake. Unamwelewa? Sema unamwona huyu anachowaza huyu. Unajua kuna mtu akikueleza vizuri sema huyu ni mwizi huyu. Msichukue huyu mwizi, huyu ni mwizi kabisa, msichukue huyu. Unamsikia hayo mawazo ameyatoa. Anapokueleza utaisikia tafakuri yao, their thoughts, mawazo yao ni nini. Utasikia imani zao. Sasa hapa imani ninamaanisha ile imani ya kisiasa, Kiingereza unasema creed. Utasikia imani yao ni nini, anaamini. Kwa sababu mtu mpe uongozi ukielewa ni muumini wa itikadi gani. Yuko mtu mwingine itikadi yake atawauza hapa, atawauza na wahakikishia, atawauza. Nchi nyingi za Afrika hazikuendelea kwa sababu zilikuwa na viongozi ambao hawana msingi wa kiitikadi. Yupo yupo tu anaamini mawazo yake, umeelewa, huenda anashauriana na mke wake tu, umeelewa, kwa mtindo huo. Anakuja asubuhi anawapa mawazo yake tu, anajiuliza una draw haya mawazo wapi? Yaani haya mawazo umeyapata wapi? Anakwambia nimeshauriana na rafiki zangu jana, nimeona lilipo jambo hapa. Kiongozi lazima awe na ideological backing, yani lazima uwe na msingi wa kiitikadi unapotoa kauli yako mbele ya umma. Hapa hoja inayoisema kwa nini watu hutafuta dola ili washike mamlaka, na kwa nini viongozi sisi watu tunatafuta uongozi, kwa nini? Ni muhimu tukaliuliza hili swali, ni muhimu sana, kwa sababu ukikosea hapo haupati mtu uliyemtarajia kuja kutenda unavyomtarajia. Sasa anasema hivi, jibu la swali hili kwamba kwa nini vyama na watu hutafuta uongozi wa mamlaka ya nchi. Naandika hapa, nasema jibu la swali hili ni muhimu. Nini hamasa, motisha na msukumo wa wanasiasa wema kutafuta uongozi wa mamlaka ya nchi ndio hutupelekea katika fikra zao, mawazo yao, tafakuri zao, imani zao na namna zinawaelekeza kitabia na namna ya kutenda na kufanya uamuzi, na wakati wote, ama wakiwa madarakani au wakiwa nje ya madaraka. Sasa ni hivi, hoja yangu nataka kuisema hapa ni kwamba tujiulize. Wanasema aghalabu hatujatenga muda kutafakari nini huwa motisha, hamasa ama msukumo wa vyama vya siasa na wanasiasa kutafuta uongozi wa mamlaka ya nchi. Umewahi kujiuliza? Wewe unataka kuwa, unajua kuna watu wengi wanapenda kuwa viongozi. Mimi wanawauliza maswali marahisi tu. Wewe unataka kuwa kiongozi? Kwa nini unataka kuwa kiongozi? Oh, mimi bwana, mimi nataka nahisi, nataka kuwa kiongozi. Oh, unaona hisi, unahisi, kwa hiyo unahisi, kwa hiyo ulivyohisi ukaona na wewe unataka kuwa kiongozi. Ah, unamuuliza, mimi nataka ni kiongozi bwana. Ah, kwa nini unataka kuwa kiongozi? Ah, mimi bwana nimeona kule jimboni kwetu mbunge bwana hafanyi kazi nzuri. Umegundua sasa yule anataka kuwa kiongozi kwa sababu mwenzie ambaye yupo hafanyi kazi vizuri. Sasa siku nyingine tutakuja kujifunza hapa kuhusu uongozi na kwa nini mtu anataka kuwa kiongozi. Na tunaanza, kwa nini unataka kuwa mwenyekiti wa kitongoji? Kwa nini unataka kuwa mwenyekiti wa kijiji? Kwa nini unataka kuwa mwenyekiti wa mtaa?
Kwanini unataka kuwa diwani? Kwanini unataka kuwa mbunge? Nini anaamini kuhusu maisha yetu? Nini anaamini kuhusu familia? Nini anaamini kuhusu kusaidia watu? Nini anaamini kuhusu haki za watu? Nini anaamini kuhusu kusikiliza watu na kushughulika na utatuzi wa kero zao? Nini anaamini? Lazima akuambie anaamini nini kwenye mambo hayo. Sio anakuja bwana vipi, kwa nini kwanza nikwambie kwanza hizi mabarabara zote zitakuwa safi, unanielewa bwana? Halafu kwanza hapa alafu mwingine ala aelezee vizuri, anamkosoa mwingine. Eleza wewe ndani yako ili tuione tabia na haiba yako ndani, kwa sababu hayo mambo ukitueleza ujumla wake ndio itikadi. Sasa itikadi ndio nilifafanua mwanzoni. Itikadi ya kisiasa ni ujumla wa mawazo, fikra, tafakuri, maono, misingi fulani, mafunzo fulani yatokanayo na uzoefu unaopimwa kwa wakati na vitendo vinavyotaarifu, wanasema informed decisions, kipindi fulani, vitendo vinavyotaarifu na kuelekeza. Sasa hapo ndio inakuja na kuelekeza namna jamii ya watu, taifa la Tanzania, ujamaa au ujamaa na kujitengeneza na kujitegemea. Taifa la Tanzania linaamini kwenye itikadi hiyo. Taifa zima linapaswa kuelekezwa katika misingi hiyo ya ujamaa na kujitegemea. Inakwenda mbele kuelekeza namna jamii ya watu, chama cha siasa. Sasa hapa nazungumzia CCM. CCM wakati wote ni lazima ielekezwe, itende na ienende sambamba moja kwa moja na itikadi yake ya ujamaa na kujitegemea. Serikali, unajua serikali huwa nataniana na kiongozi wangu mmoja kwenye chama kule Zanzibar, watumishi wa umma nafikiri wanabadilika kipindi hiki cha uongozi wa ndugu yetu Hussein Mwinyi. Hapo kipindi fulani watu walikuwa watumishi kule wanajiita wa serikali, wanasema sisi ni serikali bwana, sisi ni serikali, serikali, serikali haiingiliwi na mtu, serikali, serikali. Basi serikali ni shida, serikali, serikali shida kule Zanzibar. Yaani kwamba hawa watu wanahisi wanafanya kazi tu kutoka kusikojulikana, basi wanaishiishi tu hivi namna. Hapana, hapana. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ile ya Mapinduzi Zanzibar ni lazima wakati wowote wa matendo yake ielekezwe na kuenenda hivyo na msingi wa kiitikadi. Itikadi gani? Ya ujamaa na kujitegemea. Halafu endelea mbele, au mtu mmoja mmoja, kiongozi wako hapa Tanzania, sikiliza kiongozi yote, muwe makini wananchi, mtakuwa salama kama viongozi wetu watakuwa wajamaa wa imani. Kama viongozi wetu watakuwa wajamaa wa imani. Unajua tunasema hivi, tufanye biashara, lakini tufanye biashara inayozingatia msingi wa ujamaa au ujamaa na kujitegemea. Ukipata viongozi ambao sio wajamaa wakawa wafanya biashara, aki mnauzwa, mnauzwa asubuhi na mapema. Na hapa sisemi Tanzania, nasema Kongo, nasema Rwanda, Burundi, Uganda, Kenya, kwa mtindo huo. Viongozi lazima wanaofanya uamuzi ndio, unajua hata katika